Alexander TV for professional update.
Ona ushenzi ushenzi, angalau kama rizikani anashindwa kufanya kazi, lakini matukio ni mengi. Sasa mkimwambia bana haya matukio yaishe, fanya kazi, unaona? Nasikia bi mkubwa, njoo na wewe kwanza uonekane kwa Alexandra. Njoo huku bana.
Milioni 7.
Unaona? Ona. Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi? Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Jamani, Obi amegeuka kuwa interviewer.
Ah, mimi nataka hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Sijui naletewa tu.
Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Mimi sijanunua.
Umeletewa na nani?
Kibebe.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, habari, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tutapiga mastori kibao na David Kizzo aka Obio. Kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuwaje mzee baba?
Fresh.
Shosho.
Kama kawaida brother.
Naona vibe ni kali.
Ah, vibe joto tu brother.
Joto tu.
Yeah.
Da, naona hatujakuzoea kwa seli hii.
Ah, unajua brother, nimejisikia joto ndio maana ya, unajua hata nilikuwa kwenye sherehe hapa lazima joto lilikuwa ni kubwa sana. Vibe.
Kuna mtoto wa mtu alitaka kuzunguka mwa leo dogo ananiweza vipi?
Ah, hamna bro, hamna.
Ilikuwaje?
Hamna, nimejisikia tu nivue shati.
Kabisa.
Ndio.
Vipi kwanza hongera kwa kazi zako. Naona zinazidi kwenda mbele.
Ah bro, ni kufocus tu kupambana brother.
Kwa maana naso.
Ndio. Sana.
Hivi hipi siri ya mafanikio ya kazi yako mpaka zinazidi kwenda mbele zaidi sana kuliko na zawa wengine ambao wako hapa?
Ah bro, ni kujituma. Ya, ni kujituma. Ya, unapojibase sana kwenye kazi yako na ndio gisi mafanikio yanakuwa yanafunguka kivile.
Kabisa.
Yeah.
Naona hiyo. Naona hapa mkononi uko na simu fulani ya kishua kama shilingi ngapi hivi?
Yeah, hii hapa. Hii hapa. Hii ina imechukua 900,000 ya Marundi.
Ya Marundi.
Tuseme kiufupi kwenye mashine nyingi za kama 600,000 hivi na 50 hivi.
600,000 kabisa, nakubali.
Na 50 hivi. Yeah. Yeah.
Okay? Jana ilikuwa ni tarehe 22 Jumamosi. Uliachia kwenye comment ya Dako ukachia kwa kazi kubwa sana remix Kizzo Boy I'm Ready. Hivi ilikuwa ina maana gani?
Ah, Daku ni msanii, tuseme kiufupi ni msanii, tuseme ameanzaanza na anahitaji support.
Okay.
Na sisi japokuwa na si bado tunaanzaanza, hatujakuwa kivile, lakini tupo tofauti na wenyewe, lakini wanahitaji support, na ndio maana ikahitaji kazi kubwa kama hii na yumba inahitajika ifanywe support, na ndio maana nikataka Obi wafanyie sasa, aweke vitu.
Support. Make mabamba. Kwanza ulionaje ile ngoma kwanza kwa uonekano wa kisanii wako? Yaani kwa sikio lako la muziki ulionaje kazi ile?
Ah, ile kazi ni kubwa. Kazi ile ni kubwa.
Kabisa.
Ya, na nimekubali japokuwa haikwenda kivile kutokana na alivyokuwa ni ipo loko sana ya.
Yupo down sana.
Sasa kwa gisi mimi tayari nimesha kuwepo pale brother, nisikudanganyi, kazi inaenda.
Kabisa.
Inaenda kwa sababu kuna watu wakisikia Obio wanasema hai kazi ni kubwa, lazima watafuatilia kwa sababu wanajua Obio ni mtu mwenye sipwagi na bonga sana kivile.
Kabisa.
Yeah.
David Kizzo.
Obio.
Hivi tutarajia lini hiyo kazi?
Kwa kusema kutarajia, kwa sababu kesho nafikiri naingia studio na kuitendea haki.
Kwa remix. Kabisa.
Yeah, kesho naingia studio. Nafikiri soon hapa watu watapokea mambo mazuri.
Mazuri. Kutoka kwa Obio featuring Dako.
David hizo na Dako.
Naona.
Yeah, pale kuna Davido na Dako.
Nakubali hiyo.
Yeah.
Okay? Juzi kati uliachia status yako nasema kuwa Media or TV camp. Media za kambini nafikiri zilikuzwa na wasanii, ila kwa sasa media za kambini zinakuza wanawake malaya ili wawe napata mabwana Ulaya. Ukaandika kuwa kwa sasa media inaweza kuza msanii chipukizi, ila kwa hapa kambini sijaona media iliyokuza msanii yeyote tofauti na kukuza machizi. Hivi kitu kama hiki kilitokana nini?
Brother, nisikudanganyi, niliongea kauli hiyo kutokana na media zetu za hapa Nyarugusu.
Hazieleweki.
Azielewi.
Unaona, ni japokuwa nipo kwenye media lazima niziambie.
Kabisa.
Brother, sikudanganye, nilitanguliza kusema media walisapotiwa na wasanii, lakini wasanii sasa hivi media haisapoti wasanii.
Okay? Kabisa.
Niliongea hivyo kutokana na media zinavyoelekea. Unakuta kama vile Obio, ona, mimi nafanya kazi ya music na all time naachia kazi zangu, lakini hizo kazi zinahitajika zizungumziwe kwenye mamedia, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, lakini kazi zangu hazitozungumziwa. Lakini unakuta interview ya mwanamke fulani tu inazungumziwa. Unaona, kama vile unasikia interview ya Edwin, ya Mchina, unaona, ya mademu ama video vision.
Edwin pia ni msanii.
Msanii japokuwa ni msanii, ila ni msanii sio kama mimi, unaona. Ona, tunaangalia na wale, unakuta huyu hapa ni msanii mwenye huyu tukimkuza huyu na tukimpa support huyu tayari huyu tutamfikisha hatua Ona, lakini media zetu zinakuta zinakuwa napatia haya madango sisi tunawapa hela tunawachezesha kwenye mavideo, ndio tena wenyewe wanafanyia ma interview, wanafanyia promotion, sisi wasanii hatufanyi promotion.
Mbaya. Kabisa.
Hey, unaona?
Okay?
Sasa hicho kitu bro, nisikudanganye, kinaniuma sana. Unakuta video vision tu anapata ma interview kwa sababu nini? Viewers zitapatikana kwa sababu unajua ni wanawake bro, na wanashawishi sana. Unaona anapokuwa kwenye TV lazima interview zake ziende tofauti na za mwanaume, unaona?
Yes.
Yeah, hicho kitu kenye niliongea kauli kutokana na hiyo sababu media zetu Nyarugusu ni za kisenge. Unaona?
Za Kisenge.
Ndio za kisenge brother, lazima niongee, unaona?
Okay?
Unakuta kama Obio, unaona? Mwaka huu nafanya kazi, nimeachia karibuni kazi 4 brother. Nimekaa kazi na KIZZO Boy featuring Balami, wa featuring Tina Brenda, nimefanya kazi fulani, lakini ukija kukuta interview yangu kwenye King Villa niko na interview moja.
Kabisa yani.
Lakini ukienda kuangalia interview za Uba ni 200, unaona? Uba sana kazi gani?
Afanye kazi.
Hafanyi kazi lakini yupo maskani tu, unaona?
Amechill maskani. Okay.
Unakuta kama vile KIZZO Boy, unaona? Nafanya kazi all time, unaona? Au tuseme msanii mwingine, unaona?
Okay.
Yupo anafanya kazi na bidii, lakini unakuta media yote amsupport, lakini unakuta wanaenda kumsupport nani? Mtu kama tuseme mtu kama Mchina.
Mchina.
Mchina anapigwa interview. Ona, msanii anashindwa kupata interview na wakati msanii ndo kaikuza hiyo media, unaona?
Kabisa yani.
Japokuwa huyo msanii kuikuza, ila kuna wasanii walizikuza. Brother, hicho kitu kiliuma na ndio maana mimi nikaandika vitu kama hivyo.
Na ukaamua kupost.
Brother, nilipost bro kwa sababu wakiona ili media na zenyewe zijue kasoro zao ziko wapi.
Kabisa yani.
Unakuta kuna wasanii brother, sikudangani, kama Alexander TV, unaona? Kuna wasanii brother wanahangaika. Una wasanii wanahangaika brother, sikudanganye. Wanajipush na huyu msanii akipata support anaweza kafika mbali. Unakuta msanii ana misaada, lakini Alexander TV unakuta inampatia mtu kama Asire anahitajika msaada, mtu kama Asire, na kuna watu wenye kiti mama wakipata ile misaada wanaweza wakamkuza mtu mwingine na akaendelea.
Lakini ukizingatia wanasema mpe yule ambaye hana, na Asire ni mtu msiojiweza kabisa. Vipi kuhusu hilo nalo pia?
Usiojiweza mwingine unahitajika brother, kuna usiojiweza mwingine wa kuendeleza familia, unaona? Hakika kuna usiojiweza mwingine. Unaona kama vile uje kumpatia mtu kama Obio. Unaona brother, eh? Mimi kesho naweza nikafanya makubwa zaidi ya Asire, eh? Lakini kipato changu ni kidogo na kukosa support, unaona? Ila kwa kuona sina ubunifu, media inaona hizi hapa interview za huyu ndo zinaweza zikaenda vizuri, mnamfanyia Asire kwa sababu ni Asire, ni mchizi.
Kabisa.
Watu wakiona mchizi hata tumpe support, lakini kuna watu wengine wanahitajika. Kuna wasanii mashabiki Marekani, mwe mnajua kuna wasanii hata hiyo mizawadi mnawapatia hao machizi, wasanii wengine
Wanahitaji msaada.
wanahitaji misaada brother.
Kabisa.
Yeah.
Lakini tukiangalia kwa sasa hivi media au TV za hapa kwetu zinaangalia content. So tunakuta msanii amecheza zake maskani amepoa, akiamka tu anaenda kutoa video. Anaenda akiamka tu anaenda kutoa audio, anaingia studio I mean. So anafika, akitoka studio anakaa na chill maskani, msanii hana matukio. Yani hana viswaswadu tunasema kwa lugha nyingine. Yani hana chachu ya mziki. So kuhusu hilo nalo pia tumfuate msanii tupige naye interview kuhusiana na nini, labda ungependa kushauri hapo.
Msanii afocus, unaona?
Oni msanii kama anaingia studio kurekodi anaachaga kazi yake.
Kabisa.
Unaona, ili watu waitizame. Na kama ni media, ni media imefurahiwa ile kazi, unaona? Unakuta media inashindwa kusupport wasanii, unaona kama vile ukija kuangalia Talent Music wameachia EP, wanashindwa kupewa interview, unaona? Lakini oh, bi mkubwa. Bi mkubwa njoo. Unaona? Njoo.
Njoo.
Unaona?
Njoo.
Unakuta watu kama hawa, unaona? Watu kama hawa, unaona?
Sisi tuko hapa, sisi tuko hapa, yes.
Watu kama hawa wanapata contact. Unaona? Lakini sisi wasanii tunaojituma na tunajipushi na tunawapatia raha mashabiki, tunakosa contact kwa sababu sijui media za Nyarugusu kama zilirogwa na nani, unaona?
Na nani? Yes.
Labda wameona amevutia, unaona, amevutia, sijui. Tuchoko example kama Tina bro. Unaona, na Brenda media zinampushi na sau kama kuna wasanii wengine wa kike. Unaona? Hapa Nyarugusu media zimempushi, zinampromote, zinasahau kama kuna wasanii wengine wa kike. Ona, wanampa contact, wanasahau kama kuna kwa wengine wasanii wa kiume wanahitajika wafanye Ukuja kuangalia mimi na Brenda tunacheza siku moja nyimbo ya mimi na Belami akachia na Berna, lakini tuna Brenda sasa hivi ana contact karibuni 10.
Interview.
Mimi sina hata contact hata hii.
Hata moja. Unahisi ni kwa nini?
Ni ndio hizo mna support malaya tu brother, mna support wa malaya tu brother, unaona? Mna support hawa wote hawa ndio mnawasupport, nisikudanganye brother. Unaona? Ndio maana mwisho wa siku nyimbo inaenda sana, mnakuja Obio kashuka, kumbe nyimbo yangu ni kubwa, lakini nini? Mnakosa kunipa nini contact. Kuna wasanii wananyimua nini zile contact, zile ma interview, unaona? Yale ma interview wanapozungumzia kazi yake kwenye media, na ndio watu wanaendelea nini kuzifuatilia brother.
Kuzifuatilia. Okay?
Mimi ningeomba kitu kama media za hapa Nyarugusu mjifunze kusupport kazi zetu, unaona? Tuje kuangalia kwenye kuna watu hapa wameachia ma EP maalbamu, unaona? Nyago kaachia albamu yake Nyago, unaona? Kuliko watu kuongea ubora wake wa albamu. Sasa hivi media za Nyarugusu zinaongea zambi alizozifanya kule, kufukuza watu, kuongea nini, mwisho siku albamu sasa hivi haizungumziwi hata kuzungumziwa, hawajui kama kulikuwa nyimbo gani, kwa sababu nini? Watu media zetu zinasahau kuboresha kazi yetu.
Kazi yetu.
Twende kwa P-Boy. P-Boy ameachia albamu brother, lakini sasa hivi watu wanazungumzia zambi zake anazozifanya, ushenzi wake wa mademu, anatoka na demu fulani akiwa anasahau kusahau bana, P-Boy alikuwa na kazi fulani, lakini ile kazi ilitufanyia nini? Iliwapa raha mashabiki, unaona?
Kabisa.
Mashabiki iliwapa raha ile kazi, lakini media zinashindwa kufanya vitu kama hivyo.
Ile kazi.
Unaona? Na ndio maana mimi hiyo post nilipost brother. Unaona? Media zetu zinaruhusu zijitahidi, unaona, kuboresha kazi.
Okay?
Unaona? Wasanii wanafanya kazi nzuri lakini promotion.
Kabisa.
Unaona? Wasanii ni wengi. Unaona? Sasa hivi nisikudanganyi. Sasa hivi mziki wa Nyarugusu ulikuwa ni mkubwa kuliko mziki wa huko juu. Unaona, Mambele wakina Sadi Baba, wakina Berno, wakina Belami. Unaona? Lakini sasa hivi mziki wa Nyarugusu sasa hivi unaanza pigwa bao na wale majamaa wameegemea kwa Ikonda tu. Unaona? Wale majamaa wameegemea kwa Ikonda, lakini unapigwa bao. Unajua kutokana na nini eh? Wale majamaa wamesimamia sehemu moja, lakini promotion zao unapita sehemu hii ni mziki tu.
Moja.
Unaona? Lakini sasa hivi media zetu zimesimamia ku matukio ya wasanii kuliko kusimamia kazi za wasanii.
Matukio.
Matukio, msanii kafanya nini? Uone kama Obio nipo kifua wazi. Obio alitembea kwa kifua wazi, alikuwa amelewa, unaona? Sasa hivyo vyote vitu maana naweza nikaomba media zetu zijitahidi kujikaribisha.
Kabisa. Okay? Twende hapo hapo kidogo. Mfano, Obio ametoka kifua wazi studio, anaenda nyumbani. Wanasema ni tukio la kuchukua. Okay, ni vizuri pia. So tofauti na hapo, Obio umekaa umecheza kwa maskani, umepoa, unataka interview. Labda kwenye interview unapenda tuzungumzie nini? Tofauti na kazi.
Kwenye tofauti na kazi brother, maendeleo yangu ya msanii. Unakuta bana mimi ni msanii, unaona?
Na tukiangalia hapo kwenye maendeleo, wasanii ni wengi hapa kwetu.
Haina shida.
Wasanii wanafika kama buku mbili, wote ni wengi.
Ndio.
So ukisema kuwa tupushi msanii mmoja au tuanze tuegemee kwa Obio, na wakati muziki wako tukiangalia kwanza vizuri, muziki hauna chachu, hauna ladha, unataka tufanye nini sisi kama media?
Ndio.
Wasanii hawaweki chachu kwenye muziki yao. Unataka media kama media ifanye kitu gani hapo?
Media kama media, naweza nikaomba, unajua media na nyinyi natakiwa ifanye ushauri. Oni hata kwenye ile content niandia asante sana Masifa Entertainment.
Okay?
Unajua Masifa ile kuchukua kazi za wasanii kuziweka Hii ndio nyimbo zilitoka Julai na zilifanya vizuri. Ni kitu kenye kili mpaka mimi nikasema kinafanya oni kama ile hatua kama ile Alexander TV mkifanya kitu kama kile, hata zile nyimbo alizofanya pale lazima ziende. Ile ni Masifa, ni account ina ajoa kivi, lakini lazima zile kazi zenyewe ziende. Ona.
Tuseme ndani ya ile ngumi ilikuwa kama ngoma ngapi mle ndani ambao walisema ati zimefanya vizuri?
Mle mlikuwa karibuni hata nyimbo 8 hivi nafikiri.
8. Yako ilikuwa ni ngapi?
Haya kwangu ilikuwa ni nyimbo kama namba 4 hivi.
Namba 4.
Namba 4 au namba 5. No.
So tuchukulie mfano tuzungumzie ngoma ya Obio David Kizo. So tunazungumzia ngoma ya David Kizo. Vipi ule mwingine kule ambaye alikuwa ni wa kwanza, vipi tumfanyeje na yeye?
Wa kwanza kiaje?
Ule aliyewekwa pale wa kwanza kwenye kutoka kwenye wimbo bora wa Julai, tumfanyeje naye? Kimzungumzia Obio, tupush kazi za Obio. Ule wa kwanza je, naye tumfanyeje?
Unajua Masifa wanachukua hatua zote project zilizofanya vizuri kwenye Juni, unaona? Tofauti na zile zingine zilienda kwa sababu wasanii wengi, lakini wanachukua zile kama ni 8 bora au 5 bora. Yaani kama vile kipindi hichi kuna kazi unaona kama vile alikuwa achukua nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Maonde ya Tina Brenda, nyimbo ya pili ilikuwa ni ya P-Boy, nyimbo ya tatu ilikuwa ya Frank Sio, ya nne ilikuwa ni ya kwangu, ya sita ilikuwa kama ya Fesimba Duro. Ona ni nyimbo zenye zilikuwa oni mpaka mimi mwenyewe nazielewa kichwani kwa sababu ni kazi niliziona kule kwenye media. Na mpaka wewe mwenyewe ukiingia Juni nyimbo zilizofanya vizuri na hadi mpaka hapa zilifuatiliwa ni zenyewe, unaona?
Kabisa.
Japokuwa kuna wasanii wengi waliachia kazi. Kulikuwa nyingine Nyago, kulikuwa na kazi ya Nyago kama ilikuwa ya sita hivi, ile nyimbo audio yake ile, unaona? Na ukiangalia hata kwenye EP yake kazi ile ilienda, unaona? Ndio hivyo brother, naweza nikasema hivyo, ila tu kitu kenye nitaomba media kama media, unaona? Mjikaribishe sana kwa hivi viumbe hizi. Hivi viumbe vinachafua sana brother, nisikudanganye.
Viumbe.
Kama hawa hapa. Unaona?
Viumbe.
Oh, mrembo. Mrembo njoo, njoo, njoo nikae kwa Alexandra.
Ndio.
Oh, njoo leo. Viumbe kama hivi hapo, unaona? Watu kama hawa, unaona? Hawa watu wanachafua sana media Alexandra brother, mpaka si wenyewe wasanii, hatuelewi, unaona?
Kaka wivu.
Hapana wivu, mimi sikia wivu brother, ni mwanamke bro.
Kaka moyo unauma, moyo unauma, tuache wivu, tuache na wivu. Moyo unauma. Moyo unakuuma, unaona kwa nini wasapoti wasanii wanasapoti viumbe kama hivi?
Sana inaniuma sana kwa viumbe kama hivi brother, vinanisababisha mimi Obio David Kizo nikose amani brother.
Kabisa.
Kwa sababu unaangalia mziki unakuta unapita mtaani, mbona mdogo nyimbo zenu haziendi tena, unatukana nini? Mbalo matukio yenu ndo anaenda. Ona ushenzi ushenzi, angalau kama Rizikani anashindwa kufanya kazi, lakini matukio ni mengi. Sasa mkimwambia bana haya matukio yaishe, fanya kazi, unaona? Ndugu yetu pale, ndugu yetu anaona matukio ni vitu vya muhimu, na nyie media mkaamua kumroga. Ona, so tuseme Alexandra media zote, kwa sababu Alexandra ni mtu mwenye anatoa vitu, wengine wanakuja kufuatilia, kwa sababu naangalia Alexandra hata kwenye machizi yeye ndo alianza, wakafuatia habari za mademu, Alexandra ndo anaanzia, wenzake wanafuatia.
Kabisa.
Tuje kuleta habari za nini, za issues zingine za ajabu ajabu humu za media zingine, unaona, kutoa hivi viumbe kama wakina Rizikani. Alexandra ndo alikapatia ma content yao, mwisho siku akina Rizikani wanashindwa kufanya kazi, akiona wanafanya vituko vya ajabu ajabu. Ona.
Akina viumbe akina Rizikani.
Sasa hivi anavimba, lakini mimi Obio pale akija kumwangalia mtani hauna kitu, ni content za mtandaoni. Ona. Kitu cha waomba tu media kama media mpush kwenye kazi ili wasanii waendelee kujituma, unaona?
Kiumbe Rizikani.
Kiumbe kiaje bana, ni binadamu.
Rizikani kiumbe.
Kiumbe ni binadamu bana, unaona? Ni msanii kama mwingine, lakini kwangu mimi naona kama vile ni watu ni machawa tu. Kwa sababu ni watu wanaongea sana lakini vitendo vyao ni vidogo. Anza kaitwa ni msanii lakini msanii kwa mwaka mmoja hauna hata hit song bros. On, yeah, ni vigumu sana, unaona? Natakiwa wajipushi, wajielewe, waache mambo. Ona, na media hivi viumbe ni viache.
Kabisa.
Hawa ni wanawake, ni wapita njia, ni madada zetu, japokuwa nimewachana, lakini waelewe bana, hata wakija kwenye media wasema na mimi nampendaga msanii Obio kwa sababu Obio kisa anavyofanyaga ni vizuri, lakini sio siku inaongeongea tu mimi nimenunua nguo ya 200,000 800,000. Hapana, wawe naacha mambo ya hivi. Unasikia bi mkubwa, njoo na wewe kwanza uonekane kwa Alexandra. Njoo huku bana.
Milioni 7. Milioni 7
Unaona? Ona. Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi? Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Jamani, Obi amegeuka kuwa interviewer.
600,000.
Mimi nataka hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Sijui naletewa tu.
Hii nguo yako umenunua shilingi ngapi?
Mimi sijanunua.
Umeletewa na nani?
Kibebe.
Kibebe yuko wapi huyo?
Mpaka nimtaje.
Hao ndo majamaa wanapa contact, majamaa kiwapenda ndo wanawatumia hizi nguo.
Hapana.
Eh.
Oji.
Ni jamaa oji. Ni maoji. Na wewe hii inaitwa brown.
Hapana,
Unajua wenyewe ndo mamedia mnavaa vizuri sana. Unajua jina hii nguo bana. Wale watoto wamekaa kuliko wasanii. Wasanii sikudanganya, hata cheni navaa cheni ya 500 lakini ndio kuangalia vitu wanavyovaa mwanangu. Vitu vimewaka akiwa wasanii. Na media mnashindwa, mnasupport machizi kuliko kusupport sio mashabiki na wenyewe mnaangalia wasanii na wenyewe wanayumba. Ni mtandaoni tu zile mavazi tu brothers, sikudanganya. Unaona? Media muangalie wasanii wanayumba. Mademu huku wana shine huku akiwa wasanii wanahangaika. Kitu nitawaambia ndo hicho tu. Unaona?
Kabisa yani.
Ndiyo kabisa.
Da, Obio anatoa kia moyo jamani, ushangae anatoa ya muoni. Da, vipi? Labda kuna neno lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki na watazamaji wa Alexander TV kwa jumla?
Mashabiki wa Alexander TV naweza nikawaambia tu waendelee kufuatilia media yetu hii hapa, kwa sababu media yetu japokuwa nimeongea na ni vitu anavyovifanya, lakini ataangalia matatizo anayoyafanya kutokana na hivi viumbe na kusapoti wasanii wengine wanaojua contact ni nini, wanaona matukio viumbe vyetu.
Hivi viumbe.
Anacheka mtoto mzuri. Umesuka msuko wa shilingi ngapi?
5,000 tu.
Ngapi?
5,000.
Hizi uzi ni bunda ngapi hizi?
Bunda tatu.
Bunda ngapi? Bunda moja shilingi ngapi? Una kazi?
Acha zako bro.
Ona huko. Media angalieni gisi mtakavyolewa wasanii na mashabiki, ndio hivyo kitu naweza nikaomba kwenye Alexander TV, unaona?
Kabisa yani.
Sana kabisa pamoja.
Kabisa. Vipi, unazungumziaje swala la Obio hapa?
Ya, nikiangalia maneno anaongea kweli ni kweli, ila so kama haja trend au hajapata brand asubiri. So ajilinganisha na Rizikani hapana, sijapenda.
Kabisa. Vipi, una neno gani la kumwambia Mr. Obio hapa?
Obio, ongea.
Singoma za OG. Kwa mimi hapa cha kumwambia ni kuwa atulie tu. Siku inavyozidi kusonga mbele na ndivyo atapata jina pia naye. Kwa hiyo aache kujilinganisha sana na Rizikani.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Tuliupiga mwingi na Kizzo Boy Mwamba kama unavyomuona.
Mwamba Kachili on this one.
Mwamba Kachili. Da, ametoa mengi ya moyoni kuhusiana na Alexander TV. Uongozi mzima wa Alexander TV ujikosoe kwa mambo anayoyafanya, kusapoti wachizi, kusapoti pia wadada zetu. Behind camera niko na director picha, yani sina la ziada.
Na kusapoti wasanii wasiofanya kazi, wanashindwa kufanya muziki lakini wanathamini matukio.
Kabisa yani. Behind camera niko director picha, yani sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.